Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya kila siku asubuhi. Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021, juma la tatu la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Waebrania 11 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 8 mpaka ya 19. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapoitwa kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini kwa ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa imani ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabia yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya haya wakazaliwa na wa mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni, usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemayo maneno kama hayo waonyeshwa wazi kwamba wanatafutia nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo, kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Kiitikio: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake. Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Kiitikio: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake. Wapo alimwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujali sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Kiitikio: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake.
Injili inatoka Marko 4 sura ya 35 mpaka 41. Siku ile kulikuwa jioni, Yesu akawaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo." Wakauacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Akatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shelti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia?" Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii." Injili ya Bwana. Mtakatifu Yasinta Mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.